Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Ndiye mwamba ni salama, njia yangu iwe
Nisomee, nisomee.
Lakini miaka mingi ukawachukuliana nao, nawe ukawashuhudia kwa roho yako kwa vinywa vya manabii wako, wao wasitake kusikiliza. Kwa hiyo ukawatie katika mikono ya watu wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itanichukua muda mrefu nikiwa ninakueleza hii habari ya Yesu. Itanichukua miaka mingi nikiwa ninakueleza kinachofanyika, lakini hautanielewa. Utakapoikataa nitakuacha, maana sitakulazimisha twende mbinguni wakati hauko tayari kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Itanichukua hata nizungumze na wewe katika ulimwengu wa roho, hautaielewa, maana utasikiliza tu, wenda anapiga tu stori, anahubiri nini, kumbe hujui kinachofanyika. Wakati huo nitakapofungua kinywa, wakati huo Bwana atasema imetosha, wewe watie tu mikononi wa mataifa, watadili nao, hawatauawa bali watateswa tu, maana neema yangu ipo juu yao, lakini watateswa. Kwa hiyo ni wakati ambao sio wakati wa kujiuliza, ni wakati ambao wa kusimama imara na wa kuelewa wewe unashuhudia nini habari za Bwana. Kwa miaka ambayo umemjua Bwana imekuchukua gharama kiasi gani? Ama inapokuchukua gharama kwenye miaka, unakosa hata cha kufanya pasipokuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na huzuni na kicheko wakati ule umeokoka miaka mingi, lakini ukiulizwa hiyo uhai ulionayo umeutoa wapi, unakosa hata jibu. Wakati Petero anasema tuwe tayari wakati wowote tukiulizwa habari ya uhai tulionayo, utakosa jibu. Mara ni miaka mingi unashindwa hata kushuhudia habari za Mungu. Ni miaka mingi unashindwa hata kutambua kila ambacho Bwana amekutendea. Sio wakati, bali ni wakati wa kunyakua nyaraka zako zilizokuwa zimechukuliwa. Yawezekana wewe nyaraka zako zimechukuliwa, umebaki na ukiwa. Kila wakati wewe una ukiwa tu, kila saa wewe una ukiwa tu, kila ukitembea wewe una ukiwa tu, maana nyaraka yako imechukuliwa. Hauwezi ukamiliki nyaraka uliyo nayo, maana ile nyaraka uliyokuwa nayo ndiyo nyaraka ya hatima yako. Sasa hatima yako imeshachukuliwa, utafanya nini? Unabaki na ukiwa tu. Hata ukianza kusoma neno unaona kama macho yanawaka moto, hata kama unajua kinachofanyika unakosa cha kufanya, maana hujui kesho litakuwaje. Ulikosa nidhamu ya kushuhudia habari za Bwana. Usiangalie unaeneza habari ya Bwana mtu akusikii wewe, usiangalie hiyo, wewe angalia umemaliza ujumbe ambayo Bwana anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii inanitia nguvu na inanitia moyo, hata kama Utakuwa mgumu kiasi gani, hata kama nitawekewa mpaka kiasi gani, lakini neno la Mungu nitahubiri. Hata nikiwa gerezani nitahubiri.
Amina.
Neno la Mungu haliwezi ikalizuilika. Hata wakati nimekwama, ninahubiri, ninasubiriwa na maskari, ninamaliza, ninachukuliwa, hawakuzuia kueneza ushuhuda za Bwana ndani yangu. Wangekuwa na nguvu wa kudhibiti, leo nisingekuwa ninahubiri habari za Bwana. Ndiyo maana ninasema haupaswi uende ukastaki habari za Mungu, bali ukamstaki mwanadamu kwa kosa nyingine. Jinsi tunavyostaki shetani kule mbinguni, nasi pia wewe utastakiwa. Sio wakati shuhudia habari za Bwana, maana Mungu yupo. Huyo Mungu anayedharauliwa, anayeitwa majina mabaya, akifika ndani yako anabadilisha hata kinywa chako unayetumia kumuita majina mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutahubiri hata kutumia vinywa vya nini? Vya manabii. Sasa mtu atauliza, mbona Biblia inasema kuna manabii waongo na wa kweli? Na hapo hapo anasema atatumia vinywa vya. Wewe usiangalie nini kinachofanyika. Roho ya Bwana anaweza kaingia ndani ya mtu mbaya ili amponye mwingine. Akishamaliza kumponya, anaondoka ile roho, anamwacha huyo, anabaki na ubaya wake.
Amina.
Kwa hiyo usije ukamhukumu mtu, wala usije ukamwongea mtu mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumzia aliyeokoka, hii ujumbe ni wako. Kwa nini wengi waliokoka wanarudi nyuma? Wanaanza kupiga uokovu ya wenzao, anaona yeye ndiye ameokoka. Sasa Bwana aweze akaruhusu uendelee, kwa sababu badala ueneze ujumbe wake nzuri, badala ueneze ajenda yake ili watu wakombolewe, unaanza kueneza habari yako we mwenyewe. Hiyo ndiyo maana hata kama tumeokoka tunaomba mpaka tunanena kwa ndimi, haiwezi kazuia shetani kuingia na kukaa ndani yetu. Usifikirie kwamba sisi tunayehubiri huwa hatupagaliwi na mapepo. Tunapagaliwa na nini? Na mapepo. Kwa sababu yawezekana wakati tunapoenda kuhubiri, ndipo wakati tunapojiandaa, ndipo wakati tunaposema naenda kutangaza habari yake, ninaenda kutoa ushuhuda wake, hii ushuhuda wake isiishe kinywani mwangu. Lakini ukiwa nje hauenezi uzuri wa nani? Uzuri wa Mungu. Aliokoka iweze ikachukua masaa 12 hajaeneza uzuri wa Bwana. Aliokoka hawezi akachukua muda mrefu bila kusema asante kwa Mungu, bila kusema Bwana umetenda, bila kusema Bwana isingekuwa ni wewe nisingepatikana. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inatuambia hata kama miaka mingi tumechukua, atanena katika roho kupitia vinywa vyetu. Ama Biblia yako haisemi hivyo? Biblia yako haisemi hivyo. Yawezekana ni ya kwangu ndio inasema hivyo, ama nisome. Lakini miaka mingi ukichukuliana nao, nao wakashuhudia kwa roho yako kwa vinywa vya manabii. Hata kama miaka mingi tutakaa nikiwa ninahubiri habari za Mungu, nikiwa ninaitangaza uzuri wa Mungu, nikiwa ninakusalisha sala ya toba, nakwambia Unamlilia mbele za Bwana. Hii Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe makosa yangu, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Hata kama itachukua hiyo muda yote, itafika wakati ukikataa kusikiliza, nitakutia mikononi mwa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapookoka tujue hatubatishi wokovu wetu. Tunapojua Mungu hatubatishi Mungu tunayemjua. Tunapomjua hatukosei saa wala wakati, bali tunajua kuna umbali tunakoenda, bali tunajua hatua tunayopiga. Hiyo ndiyo maana tunapofunga tukiomba hatubaki jinsi tulivyo. Kuna hatua tunayopiga. Hata ukifunga ukiwa unaomba, mtu mwingine atakuuliza, kwani ulisafiri ama ulienda wapi?
Amina.
Maana akuoni. Anapokuona anakuona kivingine, kama mtu ambaye ameshuka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe na mimi uliyefika kwenye lango la rehema, utatoka na rehema kweli? Na utatoka na jina la Bwana? Utatoka ukiwa umekombolewa? Ukitoka hapa utatoka na ushuhuda wa Bwana, ama ukitoka hapa ndio utakosa pa kwenda? Hebu jiulize nini kinachofanyika. Hebu jiulize ni wapi tunakokwenda. Kweli mtu akikuuliza umetoka wapi, utamjibu nimetoka kanisani, ama bado utajiuliza, utajivuta nyuma ukawa unasema nimetoka kanisani. Badala uwe na jibu moja kwa moja, unakosa. Hii habari ninatangaza kwenye hichi kijiji, kama Mungu amenileta mahali hapa, sitaondoka kabla hawa watu wajijisalimisha.
Amina.
Mimi sina muda wa kupigana na mwanadamu, nina muda wa kupigana na vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza, kupigana na mapepo. Cha pili, uchawi na ushirikina.
Amina.
Ya tatu ni kuzimu.
Amina.
Hiyo tu ndio imeleta kwenye hichi kijiji, na ndio maana ninatangaza habari ya Bwana kila siku na kila saa. Hata usiposikia, yule aliyeko nyumbani anasikia. Hata sina shida na mimi, maana Mungu yupo. Nimekuja kupigana na hizo roho tu, na hizo roho lazima iachie watu. Kama ni roho itokayo kuzimu, lazima itasarenda na itasema kweli Yesu ni Bwana na amefanya kazi. Kama ni ya kichawi, lazima itasarenda. Kama kuna kipindi fulani vyombo ikawa inanisumbua, ukipeleka kwa fundi zinaongea, ukileta ibadani haziongei. Kumbe zilikuwa zimekamatwa na falme za giza. Wakati nilirudi kwenye goti, Bwana akaniambia, mbona umesahau? Jinsi walivyosarenda na kuachia vyombo vinafanya kazi, na wao pia watasarenda. Jina la Yesu lazima itahubiriwa kwenye masikio ya kila mtu, hata kama anakataa, lakini atakumbuka siku ya mwisho kwamba nilisikia hili jina likiwa linatajwa, bali mimi nilikataa tu. Wakati ikifika atakumbuka, nilisikia jina lakini nilikataa. Maana tunapohubiri, tunahubiri Yesu ambaye ni uzima na wa ukweli, ambaye ukikaa kwake umekaa ndani ya Baba. Anasema ukimtafuta na ukimuona umemuona Baba. Kwa hiyo tumtafute Yesu kwa bidii, maana yeye Anapoingia, mapepo yanatoweka. Anapoingia, magonjwa yanatoweka. Anapoingia, mazingira inabadilika. Haijalishi ugumu kiasi gani. Wengine hata waliishi katika maisha ya kulazwa kila siku, yaani yeye kwake ndiyo kituo cha madawa. Yeye kwake hakuishi Panadol, hakuishi dawa za malaria, yaani anaishi katika mateka ya giza ya hospitali. Lakini aliposikia ushuhuda za Yesu ikiwa inahubiriwa popote pale, alipoiamini akasema, hili langu sio langu, ninapokea uhai wangu. Siku hii alipopokea, aliachana na madawa mpaka leo. Hata akiugua anajua haya ni makipindi tu, maana ni machozi ya muda, itakwisha. Mungu anafaa, sio mwanadamu anafaa.
Amina.
Amina.
Huyu Yesu ninaona hata wale ambao wameugua saratani hadi wamekatwa matiti, bado ile saratani inatembea kwenye mwili mzima, wakarudi wakakatwa mikono. Walipopelekewa Yesu, saratani ilikauka, hata ikuwezekana kuonekana tena. Kwa hiyo Yesu yupo na hatatuacha tukiwa tunamuita kwa ukweli, tukiwa tunamuita kwa uaminifu, hataacha hata chembe chembe chochote kifanyike ndani yetu. Peleka hiyo habari za Mungu nyumbani, yule aliyebaki pale nyumbani, beba imani ya ukombozi. Ukifika tu kwenye lango, hata kama alipanga kugeuka, anze kusema hapana, kutoka kwako kimesababisha nimeona mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo, huyu Kristo yupo, yupo. Katika Waebrania anasema hata kama tunajivunia kwamba tuna Yesu, hatutaogopa mwanadamu. Je, tunajua kitakachofanyika kesho? Sasa wewe unajivunia nina Yesu, nina Yesu, nina Yesu wangu, hakuna kitu kitakachokufanya. Je, unamjua huyo Yesu? Akifika ndani yako ama akifika ndani ya ile kinachokutesa ambayo inasababisha hata usiku haulali, anahisi kama mwili wake unawaka moto. Ninajua kuna roho fulani ambacho inakutesa kila wakati. Ninapoitaja hili jina, linaishi ndani yake kama vile amepigwa kufuli, linaishi ndani yake kama vile amekataliwa. Ninavalisha damu ya Yesu ndani yako ili uweze ukakombolewe, ili uweze ukawa mtu wa thamani. Siku ya leo ni siku yako ya kukutana na Mesaya, hata kama umepitia machungu, asema nimechoka, Yesu, nimekuja, nimesikia habari yako ikiwa inayoshuhudiwa.
Amen.
Hatutakuwa tunateseka tena. Aliyeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma mstari wa 31. Nataka nitumie muda wangu vizuri. Baki dakika chache ifike saa 6. Mungu yupo hata kama imekuwa kugumu kiasi gani. Wewe sikiliza hii habari ya leo ambayo tunayoshuhudia. Wewe sikiliza tu hii ajenda ambayo tunayokuhubiria leo, kwamba jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu hakuna mtu anayetikisa. Jina lake ukilipokea, umepokea ngome isiyotikisika. Jina la Yesu ukipokea, umepokea kinara kikuu. Damu yake ikiishi ndani yako, hata kifafa ikija ndani yako, linakataa, linasema sio sehemu Sioni, lakini kesho utaonekana.
Amina.
Hawawezi wakakuona kwa sababu walizoea kukuona kwenye kioo. Wanakuita kwenye kioo, wanaita fulani, wanakuona wapi? Kwenye kioo. Wanakuita kwenye TV zao, wakiita fulani, unaenda. Wakati unapokaa ndani ya Yesu, wanakuita wakuone. Sasa ukikutana nao mwili kwa mwili, wanasema upo ama ulisafiri? Maana hawaamini, mbona huyu mtu ninamuita lakini haonekani wala haji, mbona nimekutana naye? Kwani huyu mtu ameenda wapi? Yesu yupo. Kinachonitia nguvu kwamba nikikaa ndani yake naye pia atakaa ndani yangu. Nikimuita Bwana anashuka yeye mwenyewe, nikimpokea na yeye pia ananipokea. Anapoishi ndani yangu ninawaka kama tai wakayo milimani. Haijalishi, haijalishi,
Amina.
haijalishi. Wengine wanalala kwenye mitaro, yaani asubuhi wao wanalala kwenye mitaro. Sio mlevi wala sio mgonjwa, lakini mtaro hapo ndipo nyumba yake. Amekosa kituo pa kwenda kulala, lakini wewe Mungu amekupa sehemu unaweza ukalala. Soma Mungu asante, na azidi kukuonekania. Kuna watoto wa watu hapa nje, yaani yeye alipoondoka kwao hajui anaenda wapi. Kituo chake ni kulala kwenye varanda. Mama yake analia, mwanangu hataki kurudi nyumbani. Badala aliye, Mungu kumbuka mwanangu hakombolewe. Yeye mwanangu amekataa kurudi wapi? Nyumbani. Maana hajui picha ambayo mwanaye anapitia. Akiwa ni mwanaye wa kiume anakunywa pombe ili ikifika usiku hata akilala kwenye baridi asisikie baridi, maana amekosa sehemu ya kwenda, amekosa lango la kufungua. Maana Biblia inasema kwenye Zaburi, anasema ndege hutoka asubuhi, lakini ifikapo jioni anarudi kwenye kiota chake. Na we mwanadamu unatoka asubuhi unarudi jioni. Ama niwasomee hicho kitabu ambacho kimepanga kwamba mwanadamu inafaa mchana ndiye atembee, inafaa mchana ndiye afanye kila kitu, ikifika jioni. Nifungulie Zaburi 154. Uone Bwana alivyoitengeneza, amegawanisha. Sasa inakuwa ni alama ya mshangao. Huyo badala aingie ndani alale, yeye analala kwenye mtaro. Mwana tunapohubiri anasema hao watafuta pesa. Tunapomtangazia habari za Bwana anasema sio wakati, nitakuja kuokoka tu. Zaburi 154. Sio wakati wa kujiuliza, ni wakati wa kutoa ushuhuda wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na yule ambaye aweza akatoa ushuhuda wa Bwana ni yule ambaye yuko kanisani, tena anarudi wapi? Anarudi duniani. Anarudi duniani kwa njia ipi? Kwa njia ya matoleo yake. Mtu yuko hapa kanisani hana matatizo yake, Tunamwombea anashindwa kubeba nini? Imani, ili apone kama wengine. Sa anaposhindwa kubeba imani, anaona kama tunafanya sarakasi, anaenda kwa mganga. Huyo mtu atapona kwa muda, lakini ile tatizo litafanya nini? Litarudi. Mganga amalizi matatizo, bali anafaulisha matatizo. Ukiwa umechanganyikiwa, hatatoa ile kichaa kwako, hatapeleka kwenu ama hatapeleka kwa mtoto wako, lakini hamalizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliyefika Zaburi ni 54 mstari wa 154 hiyo ama haijafika? Cha kwako haijafika? Aya 104 mstari wa 104. Hakuna kama wewe. Cha kitumaini sina
Bila damu ya
Yesu,
sina wema wa
kutosha,
dhambi
zangu kuziosha.
Kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ukifika nisomee. Aliyefika nisome. Hivi ile Zaburi tena kweli ni Biblia inayotafutwa kweli? 104. 104, Zaburi 104.
Mwenye ng'ombe ameshafika.
Nitaka kuzungumzia Bwana alivyopanga dunia, lakini nimeacha. Tutazungumzia katikati ya wiki ili uelewe mwanadamu anatoka saa ngapi na anaingia saa ngapi. 104. Umejivika nuru kama vazi, umezitandika mbinguni kama pazia. Anayejua Mungu, anayetoa ushuhuda ya Mwenyezi Mungu, amejivika nuru ndani yake. Anayeamini Kristo, ambaye hata akitoka hapa ataulizwa ulikuwa wapi? Nilikuwa kanisani. Atafanya nini? Ana nuru ndani yake, maana ameivaa vazi la nuru na imetanda nyusoni pako. Ndiyo maana watu wanaona fulani ameokoka, limetanda kama pazia. Hata ifikie sehemu mwambie mtu nimefanya nini? Nimeokoka. Maana uokovu iko kwenye sura yako. Ama inapaswa tutangazie watu kwamba tumeokoka? Hatupaswi. Lakini wakati wa nuru ipo ndani yetu na tunaitangaza na tunaitoa ushuhuda wake katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu, pazia yake ipo kwenye nyuso zetu, nuru yake ipo kwenye maneno tunayozungumza. Ukimwambia mtu pona, anapona, maana wewe mwenyewe ni nuru. Pokea, anapokea, maana wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninaamini kwamba Mungu yupo na anatenda.